Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka Umoja wa Mataifa hii leo. Wanaharakati wa mazingira kutoka Kenya, Mikoko Pamoja, watoa tuzo ya Umoja wa Mataifa ya mtu mahiri ya mwaka.
Wanaotushika mikono msichoke, maana tunawategemea nyinyi, bila nyinyi we are nothing.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunakuletea maana ya methali mtegemea nundu haachi kunona. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 26 ya mwezi Oktoba mwaka 2023. Mimi ni Lea Mushi nikiwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Lakini kabla ya kusonga mbele na nilichokuandalia, nampatia fursa Evarist Mapesa anayetuletea habari kwa ufupi. Kwako Evarist.
Asante Lea. Naanzia ukanda wa Gaza ambako kipindi cha saa 24 cha siku ya 19 ya mapigano kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas kimekuwa kibaya zaidi, kwani watu 756 wameuawa Gaza, wakiwemo watoto 344 na kufanya idadi ya waliouawa tangu Oktoba 7 kufikia 6547 kwenye eneo hilo, imesema Wizara ya Afya inayoongozwa na Hamas. Nalo shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO lenyewe limetaka Hamas kutoa hakikisho la hali ya mateka wa Kiisrael wanaoshikiliwa na kundi hilo, ikiwemo afya zao na iwapo wanapatiwa huduma za msingi. Hali ya sintofahamu ikiendelea Gaza. Hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa kumefanyika kikao cha dharura cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kufuatia ombi la nchi wanachama baada ya harakati za kusaka kupitisha maazimio Baraza la Usalama kuhusu mzozo Mashariki ya Kati kugonga mwamba.
I declare the 10th emergency session of the General Assembly resumed. Members will recall.
Na kwingineko, hii leo huko Tbilisi, Georgia, shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP na mfuko wa tabia nchi duniani GCF wametangaza mradi wa dola milioni 19 utakaotekelezwa mkoani Kigoma nchini Tanzania kwa ajili ya kurejesha mazingira na kujengea mnepo wenyeji na wakimbizi. Mradi utatekelezwa kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi nchini Tanzania. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Evarist Mapesa kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutakwenda Zanzibar nchini Tanzania kupata ufafanuzi wa methali. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Leo tunabisha hodi jijini Nairobi nchini Kenya, ambapo wiki hii kikundi cha wanaharakati wa mazingira cha Mikoko Pamoja kutoka pwani ya Kenya kimeibuka kidedea na kutoa tuzo ya Umoja wa Mataifa mtu mahiri wa mwaka. Je, nini kilichofanya kutoa tuzo hiyo? Mwandishi wetu wa Kenya Thelma Mwadzaya alikuwa shuhuda wetu katika hafla maalum ya kupokea tuzo hiyo na anatujuza zaidi katika makala hii.
Afisi ya Umoja wa Mataifa jijini Nairobi nchini Kenya, UNON, imekitunuku tuzo kikundi cha kuhifadhi mazingira cha Mikoko Pamoja, tuzo ijulikanayo kama Mtu Mahiri wa Mwaka wa Umoja wa Mataifa au UN Person of the Year, inayotolewa kila mwaka kwa kazi yao nzuri katika jamii. Tuzo hii inamulika juhudi za wakazi wa eneo la Gazi katika kaunti ya Kwale waliofanikiwa kubadili tabia iliyozoeleka ya kukata mikoko na badala yake kuipanda mikoko hiyo. Mradi wa Mikoko Pamoja mpaka sasa umefanikiwa kufyonza na kuuza hewa ukaa inayoharibu mazingira na kuwafanya kunufaika kwa kipato kilichobadilishia maisha yao. Mikoko ina uwezo mkubwa wa kufyonza hewa ukaa ikilinganisha na miti mingine ya nchi kavu. Hewa ukaa ina athari kubwa ikiwemo kuchangia katika ongezeko la joto ulimwenguni. Mikoko inategemewa sana na jamii za pwani kwa mbao, kuni na pia ni sehemu za mazalia ya samaki. Saumu Ali ni mwanachama wa kikundi cha Mikoko Pamoja na anaamini kuwa tuzo hiyo itawatia moyo wengi huko Gazi.
Wanaotushika mikono msichoke, maana tunawategemea nyinyi, bila nyinyi Your support more and more.
Kwa watu wasiowafahamu, Mikoko Pamoja ni nani?
Mikoko Pamoja ni project ambayo inahusisha kwa jumla kulinda mazingira, kulinda mikoko ili kwa hewa safi na mazingira mazuri. Mikoko Pamoja ni grupu ambayo imejiunga kuleta jamii iwe na uwezo wa kujitegemea, yani wao wenyewe, sio tutegemee serikali ama nini. Through mikoko we sell carbon, tunaendeleza yale tusoweza kuyatimiza.
Tangu mwaka 2013, Mikoko Pamoja imefanikiwa kuhifadhi na kufufua eneo la ukubwa wa ekari 117 la misitu ya mikoko. Jamii za Gazi zimeweza kupata dola 210,000 baada ya kuuza tani zisizopungua 18,500 za hewa ukaa, kama anavyoelezea Dr. James Cairo ambaye ni mtafiti mkuu na mwanasayansi kwenye taasisi ya utafiti na uvuvi nchini Kenya, KMFRI.
Badala ya kuuza miti kama kuni, tuuzeni hewa kaa. Na hewa kaa si haitaki wewe ukate mti, wewe unaketi tu na kulinda huo mti. Na ukishalinda huo mti, utafuta hewa kaa ili kuboresha mazingira yetu, italeta samaki na hasa pia itazuia mmomonyoko wa udongo. Bahari inapanda, sea level rise, na mikoko ni iko katikati, ni kama boma ya bahari na nchi kavu. So wakati tunarudisha mikoko yetu, tunaboresha mazingira, tunaleta uchumi kwa watu, uchumi endelevu kwa watu, na hasa tunachangia samaki.
Mapato ya mradi wa Mikoko Pamoja yamegeuzia jamii ya Gazi maisha kwa kufadhili ujenzi wa shule, hospitali na huduma za maji safi kwa wakazi zaidi ya 7,000. Kwa upande wake, afisi ya Umoja wa Mataifa jijini Nairobi, UNON, imesema imetunza mradi wa Mikoko Pamoja kwani ni mfano mzuri wa jinsi jamii zinavyoweza kuleta mabadiliko katika maendeleo endelevu na kuhifadhi mazingira. Sandra Macharia ni mkuu wa kitengo cha habari cha Umoja wa Mataifa katika ofisi ya Nairobi na anaelezea umuhimu wa siku ya Umoja wa Mataifa kutambua juhudi kama za Mikoko Pamoja.
And so really when we reflect on UN Day,
Tunapokumbuka umuhimu wa siku ya Umoja wa Mataifa, tunajitahidi kuwatambua watu wanaoshughulika kuleta mabadiliko katika jamii, kuwa mfano na kusongeza mbele juhudi za kutimiza malengo endelevu ya maendeleo SDGs, kwani ndiyo maana ya jamii kuwa mstari wa mbele kutambua changamoto na suluhu zake. Kwa hiyo, kwetu sisi, hiyo ndiyo maana ya mtu mahiri wa Umoja wa Mataifa kwa Kenya.
Kwa mujibu wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP, juhudi za kuhifadhi mazingira zina mchango mkubwa katika jamii, ukizingatia kuwa wanawake ndio wanaohusika zaidi kwenye miradi hiyo. Uhifadhi wa misitu ya bara na matumizi mujarabi ya ardhi mashambani ni nguzo muhimu za kulinda mazingira. Aliyejinyakulia nafasi ya pili katika tuzo hiyo ya mtu mahiri wa mwaka wa Umoja wa Mataifa ni Mary Mariach ambaye ni mtetezi wa haki za wanawake za kumiliki ardhi na aliteuliwa na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kwa kazi yake.
Sasa kina mama saizi wanaelewa haki zao hasa kwa upande ya mashamba, kwa sababu tuliambia wazee hii mashamba kina mama ndio ni kama managers, ni watu ambao wanachunga mali katika jamii. Sisi tukiimiliki hiyo shamba tunamiliki kwa sababu kuna ile protection kubwa, hasa kina mama wakimiliki mashamba. Maana yake kina mama watakuwa na nafasi ya kuwa na ile shamba ndogo ya nyumbani kufanyia ile ukulima kidogo, kama ni mboga, kama ni kunini mambo ya kuku, kuweka kuku, kuweka mbuzi. Mama akipewa ile nafasi sehemu kidogo, ataweza fanya mambo mengi katika jamii.
FAO imekuwa mwenyeji wa mradi wa usimamizi wa ardhi ili kushajiisha maendeleo na ulinzi wa haki za kina mama za kumiliki ardhi. Husna Mubarak ni afisa wa masuala ya kumiliki ardhi katika uhifadhi wa mifumo ya chakula kwenye shirika la FAO na anaamini kuwa hii ni hatua ya msingi.
Na hili ni onyesho kuu kumuona mama hapa ameweza kujitokeza kwake yeye kama mwanamke na pia katika jamii yake kuweza kuhakikisha kuwa wameweza kumiliki ardhi na kusimamia ardhi na kutumia ardhi vile inavyotakiwa. Ndio maana sisi tuko hapa na tunaendekeza huu mradi katika maeneo tofauti tofauti, sio eneo la West Pokot, pia ni dunia nzima, lakini kwa Kenya ni katika kila kaunti ambayo ina ardhi za jamii.
Tuzo hii ya Umoja wa Mataifa ni dhihirisho kuwa mahitaji ya binadamu na uhifadhi wa mazingira ni lila na fila na havitengamani na vinahitaji ushirikiano wa jamii na ubunifu. Thelma Mwadzaya, UNNews, Nairobi.
Hongera sana Mikoko Pamoja kwa juhudi zenu na asante Thelma Mwadzaya kwa mada hii kwa kina. Na sasa umewadia wasaa wa kujifunza Kiswahili. Hii leo Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mkuu wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar nchini Tanzania, BAKIZA, anachambua methali mtegemea nundu haachi kunona.
Mtegemea nundu haachi kunona. Nundu hapa ni kiungo ambacho kiko katika mnyama, kwa mfano ng'ombe, kiko baina ya mgongo na shingo na kinatuna. Na kunona ni kuneemeka, yani kupata kitu ambacho kina ujazo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anategemea pahali pazito penye uwezo, penye utajiri, kwa hiyo atakayekuwa kama mfano kusema atakayekuwa karibu na mwasumini haachi kunukia. Kwa hiyo atakayekuwa karibu na mtu tajiri lazima atapata chochote, lakini kuweko karibu kwenyewe ni kuwa sio kutegemea kama kupe tu, lakini kutegemea pamoja na kujikurubisha. Kwa hiyo unaweza ukanufaika unapokuwa karibu na watu ambao wana uwezo, wanajipata, wana mali. Kwa vyovyote, akiwa yuko karibu naye, basi anaweza kufanikiwa na yeye akapata alichokuwa nacho huyo mwenye uwezo.
Shukran sana Dr. Mwanahija. Basi nami kufikia hapa sina la ziada, tukutane wiki ijayo kwa mada nyingine kwa kina. Lakini kwa sasa kumbuka tu kupakua app yetu HabarizaUN katika Play Store na App Store. Na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X jina ni hilo hilo HabarizaUN. Mimi ni Lea Mushi na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili ninakutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.